Iko mbele yako. Kama ina mtu kaa hapo sasa. Isipokuwa sa wachungaji. Ehe. Kama kuna kiti iko mbele yako tu kabisa ambaye iko na mtu, naomba usonge hapa. Bado ninaona viti. Bado ninaona viti. I can still see empty chairs. I can still see some. Ehe. Ehe. Kuna ingine iko mbele ya mtu. Kuna ingine iko mbele ya mtu. Hebu gusa ile kiti iko mbele yako. Ehe, angalia kama iko na mtu. Umeiguza? Umegusa ile kiti iko mbele yako? Iko na mtu? Ehe, otherwise, wacha tujipigie makofi kwa sababu ya kutii. Sasa tunaweza keti chini. Bwana asifiwe. Tunaweza keti chini. Otherwise nashukuru Mungu siku ya leo sana kwa kutupatia nafasi ya kuwa mahala hapa na kusimama kwa madhabahu haya ya Mungu. Bwana asifiwe. So I'm so grateful to God for the opportunity that he has given unto us to minister unto him and also unto you. Bwana asifiwe. Amina. Pia nataka kushukuru Mungu sana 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 kwa sababu ya mchungaji Susan ambaye ni rafiki wa karibu, ambaye tumefanya kazi naye sana. Bwana asifiwe. Thanks so much, Pastor, for giving us an opportunity to come here. Tumpigie Bwana makofi kwa sababu ya mchungaji wetu. Bwana asifiwe. Ambaye ametupatia nafasi kuwa mahala hapa. Kwa majina yangu naitwa Charity Kamau, nimeokoka. Tumetoka Crisco. Bwana asifiwe. Lakini najua hiyo ni dini. Unajua mioyo yetu ndio kanisa ya sawa. Bwana asifiwe. Hiyo ingine ni dini, ni vile tu mtu hawezi kukaa peke yake. Lazima at least awe place somewhere. Bwana asifiwe. Ndio tunaita madini, lakini all of us we are children of God. Tuko kanisa ni moja ambayo ni sisi, ambayo Bwana, ambayo sote ni bi harusi na bwana harusi ni mmoja. Kwa hivyo mume wetu wote ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amina. Others, nimeshukuru sana, nadhani nimejiintroduce. Tuko na vijana wa Kristo Migori, tumekuja 10. Kesho watakuja wengi zaidi ya 10. Bwana asifiwe. Na wengine walikuwa wanaosha nguo wametumwa, lakini sasa kesho ni Sunday watakuja zaidi ya 10, lakini sasa sio hao, ni wengine, kwa sababu tulikuwa tumegawana wengine. Wengine wamecheka wanasema kwa hivyo kesho tutaruhusiwa. Tutaona, tutafanya calculations. Lakini wengine watakuja wa kesho. Na pia hawa tutaangalia tu, tutaona, si ni kweli? Si uamuzi, sisi ndio tunajiamulia. Hatujawekwa kwa prison ya kwamba sasa muamue A or B. Sisi ndio wenyewe tunafanya nini? Tunaamua. Kwa hivyo nashukuru pia kwa Wakristo ambao wamepatikana na New Life. Mungu awabariki. You are very good number ambaye mmefika. Hebu jipigieni makofi pia kwa kuosha shughuli zenu na kukuja kwa mkutano huu. Bwana asifiwe. Pia nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya bishop wangu. Ndiye bishop wangu na mimi ni pastor wake. Bwana asifiwe. Kwa bishop wangu kwa kukubali. Unajua angekataa hata angeniambia kuna mkutano. Mwenyewe angekataa tungekaa tu nyumbani leo. Na vile tumesafiri, hii wiki tumekuwa Nanyuki, hii wiki tumekuwa Naro Moru, hii wiki tumekuwa Kericho, hii wiki sasa hata, I mean, kwa hivyo tulikuwa na reason ya kusema tunatembeaga sana, wacha tukae chini, but we had to come. Bwana asifiwe. Hatungetaka kufrustrate Mungu na pia mchungaji hatungetaka kumdiscourage. Bwana asifiwe. Amina. Kwa hivyo sitaki kupoteza wakati mwingi, hatuna muda mwingi. Nataka tu kuongea tu kitu kidogo ambaye inatuinvolve sisi wenyewe. Unajua ya kwamba watu hufunzwa. Bwana asifiwe. Watu wanafunzwa ndio wanapata kufahamu. Somebody must be trained. Unaona? Mimi ni mwalimu by professional, na wakati niliingia TTC the first term, ninge compare my work na ile kazi nilifanya baada ya 2 years, there was a very big difference. Tulikuwa tunaangalia tunajichekelea kwa sababu blackboard tulikuwa tunaangalia, one, unaandika ikienda hivi, unaona. But after training unapata unaandika kabisa straight line bila kuchorwa. Tulikuwa tunauliza na walimu wetu walikuwa wanachora nini mstari ndio waandike.
Sababu naona wameandika straight, lakini tulikuwa tunaandika hivi, lakini after training we became teachers. Bwana asifiwe. So training is very important for somebody to grow, somebody to head in the right direction. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mafunzo ni mzuri, inasaidia mtu kujua kwamba where am I going, which path am I supposed to do what to take. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mafunzo kama haya inatufundisha kwa sababu you have not been this way before. You are a youth. Sisi tumepitia hapo. So, unajua mtu ambaye ameenda Nairobi can give you a clear direction. Si ni kweli wapendwa? Mtu ambaye ameenda Nairobi. Unajua tunaweza kuwa na watu wawili, mtu mmoja ameenda Nairobi, mwingine hajawahi kanyaga. Unajua ule ameenda Nairobi atakwambia utafika Kiumbo, ufike wapi? Ufike Narok, ufike, kuna mahali atakwambia mahali pa kupitia, na atakwambia kwamba ukifika pale Mai Mahiu kuna nini? Escarpments. Na atakwambia be very careful because they are very sharp. Kwa sababu gani? He has been that way before. He understands. He knows somebody that I don't know. So I'm saying so because us, we are older than you. You are our parent. You are us, we are your parents. Eh? And one day the age you are at in, we are there. Kuna watu wako 12 years, kuna watu wako 17 years, kuna watu wako 22. Hiyo yote tumepitia. Maybe somebody here is 18 years, 5 months, 3 weeks, 1 day. Unanielewa? 18 years, 3 months, 2 weeks, 1 day. Hiyo ndio umri wake. And one day, one time, we were there. We were 18 months, 18 years, 3 months, 4 weeks, 1 day. One day we were there. So we understand, and so that is why we always want to make you learn and also to make you know. So my topic today, mchungaji ametuambia tu kuna topic na amesema ya kwamba kile kitafunzwa, that is what God required. Si ni kweli? Ile itafunzwa ndio Mungu alikuwa anafanya nini? Anataka. So today I want us to talk about youth and sexual purity. Youth, all of us, we are youth. So we are talking about youth and sexual purity. Bwana asifiwe. So I want to say what is sexual purity? Au ile ngono, wacha niseme jina ngono, utakatifu wa ngono, sexual purity. What is sexual purity? Let me say to those who are lighting, it is abstaining. It is abstaining from sexual activities. It is abstaining, let me say, and then I'm going to explain. It is, what is sexual purity? It is abstaining from sexual activities which include sex act, ACT, sex act, tight hugs, that is between the opposite sex, kissing, naona, Also hugs, acts, nimesema tight hugs, touching sensitive parts of the body. I will repeat, what is sexual purity? Sexual purity is abstaining from sexual activities which include sex act, ile kitendo ya ngono, tight hugs, that is between the opposite sex, kissing, touching sensitive parts of the body. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaulizwa ya kwamba sexual purity ni nini? Na tunasema sexual purity is abstaining. The word is abstaining. To abstain. Abstain means that leaving it, not doing it, not involving myself in it. Abstaining, kuacha. Unaona? Sexual purity is abstaining. Abstaining, I'm abstaining. Sifanyi hiyo vitu, sifanyi. Na sio, unajua sex purity, tumesema sio sex peke yake. That is one part of it. We have said sex act, kufanya ile tendo la nini? La ngono. Kitu kingine tumesema nini? Tight hugs. Unaona? Ehe, nani Daisy Jo na Mary, kujeni tu. Wacha nisumie hawa ambao najua. Hawa wengine pia nitawaita. Just come. Daisy Jo na nini. Ehe, unajua kwa sababu si mara mingi tunapatikana siku hizi tunaagiana, si ni kweli? Between a boy and a girl, isn't it? See, they are there. I want you to hold one another tightly. Unaona, hebu mhug, you are two sisters. Eh? Hebu mshikane kabisa na msiachane. Hebu enda karibu. Unaona? Unaona vile wameshikana?
Unaona kila part yao imeguzana. Si ni kweli? Tuwapigie makofi. Unaona, those are tight hugs. Wakati tumekamatana kabisa. Unaona? That is what you are told to abstain between the opposite sex. Unaona? Umeona hiyo hug? Unajua ukiwauliza mili yao yenyewe imeshikamana. Imebebana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa unapata ya kwamba our bodies are sensitive when it comes to opposite sex. Our bodies always are sensitive. And there's something that starts happening. Kuna chemistry ingine inaanza, unaona wakati tumeshikana kabisa. Unaona kuna kitu inafanya nini? Inaanza kutendeka huko ndani hata kama hatusemi, but we feel it. So that is what we are abstaining from, the sexual act on her, those tight acts, and also kissing. Unaona? Mwah. Mtu mwah. Bwana asifiwe. So ni kiss kidogo. Mwah. Bwana asifiwe. Those are the things that we are trying to do what? To abstain. Sense touching. Let me tell you, wakati mtu ameguswa na opposite sex, mwili wake, kuna vile mwili wake unaanza kukaa. You feel something. Bwana asifiwe. Especially when somebody is not the spouse, you feel something. So that is what you are being told to abstain from. That is what sexual purity. When abstain from the act, when abstain from tight hugs between the opposite sex, when abstain from kissing, kwa sababu unaona, that is what, and now I'm doing what? Abstaining from sex, and now I can say that I'm sexually pure. Bwana asifiwe. Wakati nimeacha hizo vitu vyote ambavyo tumesema, now we can say that we are what? We are pure. Bwana asifiwe. And you see now, to remain pure is a personal decision. Unaona, nobody can force me, including God, to live a pure life. Not my parents, not my pastor, not even God himself. But being pure is a personal decision. I'm the one to decide, will I remain pure or defiled? Because the opposite of purity is what? Defilement, isn't it? Kwa hivyo mimi ndio nitaamua. Will I remain to be pure or remain to be what? Defiled. So it is a what? A person. But it's good also to know, to be pure is to your own advantage. When I remain pure, it's to my own advantage. And when I defile myself, it's to my own disadvantage. So you see now, this purity, it will have some points to me. When I remain pure, there are some points that I'll do what? I'll inquire. I'll acquire. Kwa sababu nimefanya nini? Nimeamua kuishi nini? Maisha matakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa unapata ya kwamba nikiamua kuishi maisha matakatifu, ni mimi mwenyewe nafanya nini? Najifaidi. Na pia nikifanya nini? Nikiamua maisha mabaya, pia mimi ndio nimefanya nini? Nitakuwa nimeenda hasara. Bwana asifiwe. So purity is like a magnet, it attracts God in your life. I'm saying this, that purity is like a magnet. I think all of us, you know what a magnet is. Magnet ikiwekwa hapa niweke pesa, it attracts. Inakuja ina stick kwake. So purity is like a magnet. It attracts God presence in our lives. And that is how God is able to protect us from the arrows of the enemy. Mnanielewa wapendwa? I'm saying that purity is like a magnet. And this magnet, it attracts who? God. And what God does, he protects you from all the harms of the enemy. Any arrow that the enemy will send, it will not come near you. Why? Because now God's take over. Because there's something that is looking in us, that is what? Purity. And I want to tell you, when you remain pure, it's not for your own good only. It is for you, for your children and your generation. Somebody to read for us in the book of Psalms chapter 112 from verse 1 to 3. Psalms 112. Kuna mtu ako, nataka nyinyi ndio mnisomee. Si uko na simu? Sisi uko na Biblia? Sitaki mchungaji anisomee, na sitaki presbyter anisomee, na sitaki service leader anisomee. Nataka vijana wafanye nini? Wanisomee. Psalms 112 verse what? Verse 1, 2 and 3. Anybody can read, please? Umepata?
Yeah. Gilbert.
Psalms 110 verse 1 to 10. Praise the Lord. Blessed is the man who fears the Lord, who delights greatly in his commandments. His children will be mighty on earth, the generation of the upright will be blessed. When your children will be established, and his righteousness endures forever.
Amen. Bwana asifiwe. Mesikia vile imesema, blessed is the man that fears the Lord. Or in other words, blessed is a pure man. You know, a pure person. And now we are given what will happen to him. Unaona Biblia inasema ya kwamba blessed is the pure man, alafu inaishia hapo. But it continues what will happen to this person. Ya kwamba blessed is a pure man. Why? His children will be blessed, isn't it? And his generation shall do what? Possess the land and do other things. So you see, it is not only about the him, it is about his children and his generation. So if we want our generation to prosper, if we want our generation to have good things, the thing is we should remain pure, which is possible. Tell your friend it is possible. Hebu angalia mwenzako, mwambie it is possible. Mwangalie mwingine, mwambie it is possible. So it means that when I remain pure, it means now that my children and my generation will be what? Watakuwa wamebarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba to remain pure, it's something that we should fight for. I should fight for to be pure before God and maintaining a what? A sexual purity. Bwana asifiwe. So you see here that premarital sex, that is sex before marriage, is unacceptable before God. Unaona? Premarital sex, ile ngono ya before marriage, the Bible says it is unacceptable before God. Haifanyi nini? Haikubariki. Bwana asifiwe. And you see now one thing it happens, it destroys the original plan of God upon our life. Let me tell you, everybody has a destiny. And our destiny is the original plan of God upon our lives. Bwana asifiwe. I'm saying that everybody has a destiny. And what is our destiny? Our destiny is the original, not the photocopy. Because even the marriages that you are seeing today, many are not original plan of God. They are photocopies, and that is why there's a lot of problem in marriages today. And so we are teaching you so that you not follow the sequence, so that your marriage can have a difference. Because one day you'll be married, one day you will marry. Pastor has told you, si pastor amewaambia ya kwamba hata siku moja sisi tulikuwa vijana, hata bado mchungaji sisi ni vijana. Wale wazee ni wale wako na 90 years and above. Bwana asifiwe. Hao ndio wazee, lakini sisi ni vijana. But I'm saying siku moja utapata utaolewa. Na siku moja utaoa. Bwana asifiwe. But you see now it depends on now. Niliharibu my destiny au sikufanya nini? Sikuharibu. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba when premarital sex is not acceptable before God. Somebody to read for us Acts chapter 15 verse 20. We see Acts chapter 15 verse 20. Hilo ndio nani alisoma? Tulisomewa hapo. Sasa nataka mtu atusomee upande huu. Acts chapter 15. Sasa unaona tunaanza, she is called who? Sweet girl, you are the one else to start. Alafu hiyo ingine tutaenda upande huu, hiyo ingine tutaenda upande huu. Tunaanza hivi tukienda huko, au nitaambia mtu nini? Acts chapter 15 verse 20. Umeipata? Acts chapter 15 verse 20. Now read it for us. Are you at Acts 15 verse 20? Acts. Acts, Matendo ya Mitume 15:20. Amen. Bwana asifiwe. This is the church. Thank you. Sit down. You see, this is the writer. He is telling the church to abstain from sex.
Bwana asifiwe. That is why we are saying it is against the word of God for us to have sex before marriage. So you see, the Bible says that we should abstain from sex. And when the word says it is God himself who is talking to us. So it is not from the pastors, it is not from the parents, it's not from anybody, but it is from God, saying that we should abstain from sex. So when I engage myself to sex, it means I'm doing against the will of God. Wakati nafanya ngono, kwa sababu the Bible says that we should do what? We abstain from sex. So if I commit this sin, because now it is a sin, how is it a sin? It's because the word of God is against it. And also the word of God is warning us against it. The Bible says abstain from sex. Meaning, if I'm not married, I'm not supposed to engage in sex. That is why the Bible says that you abstain from what? From sex. So we should know one thing I want us to know and to understand, that sex before marriage is sin. Tunaelewana watoto wetu, our daughters and our sons. I want you to realize and to understand that sex before marriage is sin. And you see, sin will make us to suffer, not only going to heaven, but under the earth also we are going to do what? To suffer because of sin. So it means that let us agree that sin before marriage, it is sin, sex before marriage sin, because the Bible has told us to do what? To abstain from the what? From no, whenever you see, sex is very sweet. When people do it, they feel it is sweet. Na ndio unaona watu wakifanya that act seems to be sweet. But I want us to read in the book of Proverbs chapter 5 from verse 1. This law, somebody is going to read for us in this law now. Not Gilbert, Nganga. Uko na Biblia? Nganga tusome. Proverbs chapter 5 verse 1 to 4. Please, if you have something to write on, you can write. Ni vizuri uandike maandiko haya siku moja. Kuna mahali siku moja pia tulikuwa vijana kama nyinyi. Hatukujua siku moja tutahubiria watu. Si ni kweli? But here we are today. One day we are like you. We could sit down and listen to what people are saying. But today here we are, we are preaching to you. I want to prophesy to you that one day you preach to people. Bwana asifiwe. That is why you should write those notes. One day you look for them. Utasemaga saa hiyo wewe uko 40 years, mimi niko huko ma 70 na ma 80s. Nasema ule shosho hata kumbuka, lakini ile kitabu niliandika iko karibu. Bwana asifiwe. Tusome Proverbs chapter 5 from verse 1 to 4.
Proverbs chapter 5 verse 1 to 4. My son, pay attention to my wisdom. Lend your ear to my advice, that you may preserve discretion, and your lips may keep knowledge. For the lips of an immoral woman are honey, and her mouth sweeter than oil. But in the end, she is bitter as wormwood, sharp as a poisonous
That is it. Continue.
Her teeth go down to death, and her steps lay down to hell.
Asante, Bwana asifiwe. Amesoma na Kiingereza, nataka kusoma Kiswahili na Kiswahili na Kiingereza. Unasema, my son, attend unto my wisdom. This is a father who is talking to the sons and daughters. The way today I'm here as a mother talking to my sons and to my daughters. Now, this is the father, and this is my son, attend unto my wisdom and bow thy ear unto my understanding. Meaning, this father is advising the sons and the daughters. He is giving them what? Advice. And what advice is it? I said that number 2, that thou mayest regard discretion and that thy lips may keep knowledge. Unaona? Verse 3, for the lips of a stranger woman. Kwa Kiswahili nasema, maana midomo ya malaya. Mmesikia vile Biblia inasema? Kwa hivyo Biblia inasema mambo ya malaya jameni. Nadhani Biblia ni takatifu sana. Na kweli ni takatifu. Inasema maana midomo ya malaya udodoza asali. Imagine this. I think all of us have seen what honey is. Honey is so sweet. And everybody, unajua ukitaka saa hii kuna mtu anatusiaga asali, tunajua anauza asali. Unaona ile kibuyu ya 20 liters.
Ile kibuyu ya 20 liters maziwa inaweza kuwa pesa ngapi, mchungaji? Approximate. Ile kibuyu ya maziwa. Ile kibuyu ya 5 liters. Iko na lita 5, si ni kweli? Lita moja si ni 100? Tuseme lita moja ni 100 or 150. So 150 times 5, eh? 750. Kwa hivyo tu approximate tuseme ya kwamba kibuyu ya lita 5 ya maziwa ni 800. Kibuyu moja ya maziwa ya 5 liters. 5 liters in this tuanze tuseme 1000. Almost 1000. Those are 5 liters. Eh? That is 1000. But do you know 5 liters of honey, it is 5,000. Can you see the difference? The difference is pure money, 400,000, the difference. Meaning, honey is so sweet and also very expensive. And that is why the Bible says ya kwamba midomo ya malaya inadondosa asali. Asali, unaona, ile maneno anatoa ina matamu kweli. Malaya anaweza kuwa mwanamume na mwanamke. Maneno yake inadondoka. Hivyo ndio Biblia inasema, inadondoka. Unaona? Ina tamu ile inaingia tu, inaingia, we, inaingia bila kukwama, inaingia kwa sababu ya utamu wake. Lakini usisahau ni midomo ya nani? Ya malaya. Sio mtu tu, ni midomo ya malaya. Na nimesema malaya can be a woman or a man. Midomo yake inadodosa, akiongea wewe unakaa tena kutega sikio usikie, inateremka kuteremka, tamu kweli. But listen what happens, eh? See, you are reading the Bible and that is the word of God that is saying so. Unaona, maana midomo yake udodoza asali na kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Wewe, na haya maneno ni mazuri, lakini usisahau pale mbele the source of it. Unajua mtu ndio ni vizuri kusoma Biblia yote, tukisoma nusu tutasema, hey, hiyo midomo ni karaini, ni na midomo ni laini kuliko mafuta. Unaona vile mko smart hapa, kila mtu ako mrembo. Kwa sababu gani? Kupaka mafuta. Hakuna ngozi na kaka ya crocodile. Bwana asifiwe. Hebu angalia mwenzako, mwambie ni mrembo. Si muangalie jameni, wewe mwambie wewe ni mrembo. Usemi wewe ni mrembo. Hey, angalia vile unafanana. Umepaka mafuta mpaka umekuwa mnyololo. Na Biblia hapo inasema ya kwamba kinywa chake ni kuliko mafuta. Kwa hivyo ni mrembo. Sikia vile anasema, but her end is bitter as wormwood and sharp as a two-edged sword. Lakini mwisho wake, umesikia sasa? Usisahau asali inadodoka, inadodoka. Usisahau mafuta inafanya. Lakini sasa sikia hapa, lakini mwisho, hakuna kitu haina mwisho. Kuna mwanzo wa sex na mwisho wa nini? Wa sex. Watu waishiki hapo. Kuna mwanzo na kuna nini? Mwisho. Lakini nasema, lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga. Hey. Na mkali kama upanga wa makali mawili. Her feet go down to death. Her steps take hold of hell. Umesikia hapa, mwisho wake ni mchungu, ni mkali, ni kilio, ni majonzi, ni huzuni. Lakini usisahau alianza na mdomo kama wa nini? Bwana asifiwe. Alianza na mdomo kama wa nini? Lakini mwisho wake ni gani? Ni gani? Uchungu, kilio, machozi, huzuni, kutamani mtu akufe. Kutamani mtu anasema na I wish singezaliwa. I wish siishi. Ningepata nchi, I mean ardhi inimeze. Hiyo ndio mwisho wake. Na inaendelea kusema ya kwamba miguu yake inateremkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu. After hiyo uchungu wote, mahali anapeleka watu ni jehanamu. And I believe all of us here we are born again. And The main point for us to be born again is that we may live with God forever. After the earth, after this life, we may live with God forever and not go to hell. Lakini umesikia mwisho wake ni wapi? Ni mauti, kifo na jehanamu. Hiyo ndio mwisho wake. Lakini usisahau kuna utamu mahali. Lakini mwisho wake, and let me say, there are things that we can't reverse in this life. If it happens, story gone. Chapter closed. There are things we can't, and one of them is sexual sin. As long as I've done it, it is very hard for me to reverse the consequences. That is why we are teaching you, our sons and daughters, so that you will not make a mistake, so that one day you will not say, "I wish I knew." We are telling you in prior, we are telling you in advance, so that one day nobody will say that I wish I knew. Because this now, when you understand and when you learn, it will help us in life. So it means that hawa watu ambao wanakuja kutudanganya wanaonekana ni watamu sana. Hasa hii Christmas, tuko kwa wiki ya Christmas. Soda itakuwa pale kama asali, chips itakuwa pale kama nini, kupelekwa outing zingine za kiajabu, ya kwamba leo hey, wacha tukupeleke nje uone, enda udanganye mamu, mwambie kwamba tunaenda crusade, crusade ambayo haipo. Enda ambie mam tunaenda kutembelea, wewe mpange. Unajua vile nasema, wewe fanya nini? Enda mpange. Mama anapangwa, anapangika, lakini Mungu hapangagwi. Sema Mungu hapangagwi, lakini mama na baba wanafanya nini? Wanapangika. Na wacha nikwambie, afadhali Mungu asipangwe, kwa sababu yeye ndiye anaona, and he pays people, that is the Bible says, according to the fruit of your doings. Afadhali ule ata, unajua mama na baba hawana malipo, lakini Mungu ako nayo. So ninakuomba, nakwambia kwamba zile chips zinaweza kuonekana ziko tamu, lakini mwisho wake inaweza kuwa ni kilio. Bwana asifiwe. Najua sina watu, niko na watu wawili, niko na mchungaji na presbyter. Bwana asifiwe. Lakini wako present, si ni kweli? Naomba tu tega masikio, usi mute. Ambie mwenzako usi mute. Bwana asifiwe. Usimute, tuwe pamoja, si ni kweli? Tuwe pamoja, si ni kweli? Si unaniget? Nani aniget? Kama uniget, inua mkono juu. Nani ananiget? Hebu inua mkono juu. Kila mtu ananiget, si ni kweli? So ndio nilikuwa nasema ya kwamba ni vizuri tujue ya kwamba hiyo wakati inaonekana tamu sana, lakini mwisho wake tumeambiwa ni mkali na ni uchungu na ni kifo na ni nini, na pia inaelekea nini? Kwa maiti. Bwana, mtu atusomee tu please again Proverbs chapter 14 verse 22. And saa hii ni upande huu, ni upande huu. Uko na Biblia? Ehe, tusome Proverbs, Methali, Proverbs chapter 14 verse 12. Proverbs chapter 14 verse 12. Sasa ile scripture ingine nitasema itasomwa na huyu binti, ndio utasoma sasa ile ingine nitasema. Proverbs 14. What does it say?
Says, therefore, there is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death.
Yeah. Kuna njia ionekanayo mzuri machoni pa nani? But by the end of it, it is what? It is death and hell. A way that seems very good. Inaonekana hiyo njia, nimeambiwa nimependwa. Nimeambiwa sijawahi sikia hiyo neno tena. Inaingia mpaka kwa veins. Inapita veins inaingia kwa capillaries. Inapita capillaries inaenda wapi? Kwa arteries. Inatelemka. Inafika kisho, inapiga kila mahali. Bwana asifiwe. Kuna njia ionekanayo ati nimependwa, ati ulisema nini? Kwanza vile tuko na simu, we, I love you more than the popcorn. Inaitwa lollipop. Siku hizi wasichana wanaenda lollipop. So unajua sasa mtu anakaa kwa ile message akitembea tu akifika mahali, na alikuwa anasema nini? I love you.
Anakifika mahali tena, na ile message ilikuwa inasema nini? I love you. Very sweet. Hata usiku anaamka katikati ya usiku anaisoma. Watu wanaenda kwa simu, kwa kitanda, ile kama chat. Na vile tunajifunikanga na blanket na simu mpaka saa 8 ya usiku. Sinakuwaga sometimes hivyo. Ya kwamba simu yangu na simu yangu igusagwi na password yangu hakuna mtu anajua. Naiweka kwa blanketi, najifunika blanketi na shirt. Na unajua mchungaji, sio watu vijana wetu na wasichana wetu wako na mikono ya kutype. I'm telling, wana typing kama typewriter. Within 1 minute imetype, wewe unagonga said feel kametumwa. Kametumwa. It is not bad. Lakini nasema ya kwamba there is a way that seems good to the eyes of men, but the end of it is death and destruction. Hiyo njia sio kumaanisha, let me tell you, siwaambii hivyo ya kwamba unajua mwingine anasema wanasema kwa sababu wameolewa. There's time for everything, isn't it? This time unaona kama umemaliza form 4 saa hii. Saa hii sio masaa ya kuolewa, si ni kweli? Saa hii ni saa ya kujifikiria, nitaenda university aje, nitasoma aje, nitafanya nini aje. Wacha nikwambie, usikubali kudanganywa. Mimi unajua Pastor Susan, kitu nilifanya nikasema siwezi olewa bila kuwa na kazi yangu. One day mimi nilikuja Migori through my sister ambaye alikuwa anafunza St. Mary's, Mabera. Then lakini siku hizi ako Mombasa, walienda Mombasa. Sasa mahali alipostiwa kwanza ni huko Kisii, South Mugirango, and that place was so remote. Unaona? Sasa ilikuwa gari ni moja, unapandia pale Siri, gari ni moja na ilikuwa ile ya mafuniko, ile ya tandarua ya asubuhi na ikikupita. Alafu sasa ulikuwa hata sijui kulikuwa kuitwa mate kitu kama hiyo huko. Kuko na chakula, ndizi, nini, mboga, kila kitu iko. Lakini the place is so remote. Hospitali, it was one of the mission hospitals. Na ukiwa wapi hapo tulikuwa tunakaa, you have to travel like 20 kilometers. Na hakukuwa na pikipiki, hakukuwa na anything, na hakuna gari. Kwa sababu gari zinaenda ni mara moja kwa nini? Sasa kuna msichana alidrop, alikuwa amedrop shule tu hapo. Hiyo hiyo shule alipata mimba ya mwalimu hapo tu. Ni remote kiasi ya kwamba hata mtu akipata mimba hakuna mtu akufuatilia. What parents say, wewe chukua mke wake uende naye. Imagine a form 2 nini girl amepewa mimba na mwalimu hapo the same same school. Hii niliona maajabu sijao, na ndio nikasema no, siwezi fanya mistake kama hiyo. Unajua huyu msichana alikuwa towards kujifungua, ile clinic za mwisho ambayo lazima mtu aende. So mwalimu ametoka ameenda shule na pesa ya clinic ilikuwa 20 bob. Na barabara hakuna mahali pa kununua chochote na ni 20 kilometers. Unajua huyu mwalimu aliletea yule msichana 20 bob, alituma mwanafunzi saa 5. Sijaisahau hiyo story. Msichana alianza safari saa 5. Saa hiyo amefika huko. Amebakisha mwezi mmoja ajifungue, na ni wale watu wako na mwili au wanakuwaga wakubwa. Unajua alianza safari hiyo saa 5. Mimi sijui hata alifika hospitali. Unajua nilikaa kwa mlango kwa sababu ya living in the same plot. Walimu walikuwa wanaishi plot moja, my sister ndiye mwalimu. Na kuambia ilifika saa 2 kama yule mama hajarudi. Na ni msichana wa form 2 ameacha, amepewa mimba na nini. Niliambia my sister, hata kama ndiyo nini, mimi siwezi olewa kama sina kazi yangu. Vile niliona 20 bob. Na hiyo 20 bob ni ya kununua, ni ya kulipa clinic. Na ni 20 kilometers from there. So nakwambia usikubali kudanganywa. Kwa sababu gani? There is time for everything. This is a time even in form 4, even in high school, those who are joining senior schools. This is a, sio masaa ya kufikiria, kwa sababu let me tell you, one act of sex can destroy your life forever. Moja tu. Unajua watu wanasemaga ya kwamba nitajitahidi nirudi, najua wazazi wangu watanipeleka shule, it's well, watanipeleka. Lakini wacha nikwambie, whereas niko na mtoto nyuma. Unajua nimeachia mamangu mtoto. Even I myself, I can't settle fully. I can't compare myself to another girl ambaye hana mtoto, kwa sababu mind ya mwanadamu ni mind ya mwanadamu.
Hakuna vile nitaachia mtoto mama and then I settle. Au niwe nimepea msichana wa mtu mimba, alafu it will disturb me. Itanisumbua. So, tulikuwa tunasema ya kwamba then one thing, kuna njia, hiyo njia we have to abstain completely. Lazima niseme no. Corinthians chapter 6 verse 18, wewe ndio unatusomea Wakorintho. Yani wewe, 1 Corinthians chapter 6 verse 18. Aki naomba nisome maandiko mengi nisiwabore pia. Sitaki kuruhusu your concentration. 1 Corinthians chapter 6 verse 18. What does it say? Wakorintho wa kwanza 6. 1 Corinthians chapter 6 verse 18. Umeipata? Au kuna mtu mwingine amepata to save time? 1 Corinthians chapter 6 verse 18. Umepata, tusomee. Utatusomea ingine. What does it say?
Greed and sexual immorality, all other sins are none the less outside this body. But he who sins sexually sins against his own body.
Bwana asifiwe. Umesikia? Hebu endelea kidogo hapo chini.
19 says, Do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit, who is in you, whom you have received from God?
Amen. Umesikia? Wacha nianzie hapo chini. Inasema, don't you know that our bodies are the temple of the Holy Spirit? Look at your neighbor. Hebu ambia, muangalie mwenzako, mwambie neighbor. I want everybody to talk. Neighbor, your body, you are not talking, your body is the temple of the Holy Spirit. Turn to the other neighbor. Neighbor, your body is the temple of the Holy Spirit. Neighbor, now turn to yourself. Say, my body is the temple of the Holy Spirit. Again. Again. Amen. That was the verse. Thank you. It says that my body is the temple of the Holy Spirit. And there it says that if I commit sexual sin, I do what? I'm defiling the temple of the Holy Spirit. So imagine when I'm doing sex outside marriage, it means that I'm destroying the temple of the Holy Spirit. There's something that the Bible says there. Ndio inasema kwamba if you destroy my temple, and also I'm going to destroy your temple. Hebu tusomee tu hapo. If we destroy the temple, even God is going to destroy.
Says, you are not your own. You are bought at a price.
Yes.
Therefore, honor God with your own body.
Amen. Meaning we are very expensive. That we are not our own. Look at your neighbor. Tell neighbor, you are not your own. You are bought with a price. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi ni ya kwamba mimi sio wangu kivyangu. I belongs to somebody. Mimi ni mali ya mtu. And since that I'm bought with a price, meaning nimeolewa na nimepeanwa na gharama yangu ni kubwa. And tumeambiwa kwamba wakati mtu anafanya ngono, sex, anakosea mwili wake mwenyewe. There's no other sin ya kwamba mtu anajikosea ni sin ya sex peke yake. Imagine najikosea mimi mwenyewe. Si unaona hii ni sin mbaya. Ya kwamba ile mimi mwenyewe nafanya nini? Najikosea. Unajua kama kuna kitu hatutaki ni kujikosea. But when I'm engaging myself in premarital sex, meaning ya kwamba najikosea mimi mwenyewe. So, kwa hivyo ni kitu ya kuabstain na kitu ya kufanya nini? Ya kuacha, kwa sababu najikosea mimi mwenyewe. Unaona vile tunasikianga vibaya tukikosewa? Si mtu anasikianga vibaya ya kwamba kwa nini fulani alinikosea, aki nimesikia uchungu. Kwa hivyo hivyo ndio pia spirit yako na soul yangu inasikia vibaya kwa sababu nimemkosea, kwa sababu wakati nafanya sex nimejifanya nini? Nimejikosea mimi mwenyewe. Bwana asifiwe. So then unaona kwamba sasa tumeambiwa that engaging in sexual sin is sin. So I want us to look quickly who should also then engage in sexual activities. Unaona, kwa sababu tumesema sex before marriage is a sin. Unaona? Sex before marriage is a sin. But now, who People who are supposed to engage in sexual activities, kwa sababu tumeambiwa it is sin when we do it. The people who are supposed to engage in sexual sins, they are not girls and boys. They are not who and who? They are not girls and boys. Look at your neighbor, muulize neighbor, are you a boy or a girl? Na kujibu. Neighbor, mwangalie ni jirani. Muulize neighbor, are you a girl or a boy? Amekwambia ni nani? Bwana asifiwe. Ehe, sexual activities, and sexual activities are many. Si tumesema ni mingi. Kuna hugging, kuna kissing, kuna touching, isn't it? But who are supposed to engage? They are not boys and girls. They are not men and women. Because also we have men and women, isn't it? Sex activities is not for girls and boys, and also it is not for men and women. It is supposed to be for wife and husband. The sex is only allowed to a wife and husband only. That is what God allows. Not men and women. And that is why you find that the Bible says that not fornication, adultery is a sin. Because now adultery is between men and women. Bwana asifiwe. That is why the Bible says that adultery is a sin. Because it is for men and women. For girls and boys is fornication. And that is why you see the Bible says that adultery is a sin. But when it comes to a wife and husband, sex is not a sin, and that is where it is allowed. Bwana asifiwe. Kama kuna mahali imeruhusiwa, Genesis chapter 1 verse 28, utafungua haraka sasa tusome. Genesis chapter 1 verse 26. Wapendwa, nawabo. Am I boring you? Sitaki kuwabora, sitaki pia kuwapoteza. Bwana asifiwe. Genesis chapter 1 verse 28, please haraka hiyo iko huko huko. Alafu upande huu, one ule mrembo, uko na Biblia? Oh, ni gift eh? Uko hapo. Ehe. Sasa unaona ule kijana ule ako karibu na nini? Ule huyo ameinamisha kichwa. Na wewe nataka utusomee kwa haraka huyu akimaliza, nataka utusomee Hebrews chapter 13 verse 4. Kwa hivyo utafute mapema. Umepata Genesis chapter 1 28. Yes. Amen. Thank you. That's God who is talking to, thank you, sit down, thank you. That is God who is talking to Adam and Eve. And there's some instructions that is giving them. He is telling them, go and multiply. Meaning they are given multiplication is having children. Walikuwa na Cain na Abel. Meaning waliruhusiwa kufanya sex na wapate watoto. So, you see, this is God himself that is allowing Adam and Eve to continue with sex. Unaona? Kwa hivyo, na huyu Adam and Eve, this is a husband and a wife. So, wameruhusiwa kufanya nini? Kufanya ndoa. There are so many scriptures, we don't have time. Umepata Hebrews chapter 13.
Says, let marriage be held in honor among all, and let unmarried men undefiled. For God will judge the sexually immoral and
Adultery, yes. Bwana asifiwe. Umesikia vile nimesema ya kwamba kitanda na iheshimiwe na watu wote. Why? God will judge the adultery. This is men now and women. Na amesema ya kwamba kitanda cha sex lazima kifanye nini? Kiheshimiwe na watu wote. And you see now, God is encouraging sex and is accepting it, but not to everybody. It is to a wife and a what? And a husband. Now, we may ask a question. If sex is only for the married people, according to the word of God, then why do unmarried do it? Or even those who are married but without their own wives? Tunaweza kujiuliza swali ya kwamba Biblia imesema ya kwamba nini? Tusifanye, lakini kwa nini watu wanafanyaga? Nani anataka kutuambia?
Tunajua kwamba sio watu wote, lakini si watu ambao hawajaolewa wanafanya. So wanafanya. Why? Number one, why do they do it? Is because the enemy looks for ways to challenge the word of God. Shetani anatafuta kila njia to challenge the word of God. Kwa sababu aonyeshe ya kwamba neno la Mungu halifai. That is why he is making people to commit sin of sexual immorality. He wants to challenge. You see, the enemy knows there's no way that he can do what? He can challenge God. But he can use us to challenge who? God. That is number one. Number two, there are entry points that trigger the announcements. Their entry, number two, why now do people who are not married or married, but they are going outside their marriage, is because their entry points. Bwana asifiwe. Entry points that allows us what? Triggers announcement. Kuna mahali, kuna entry points, eh? Kuna vitu vinafanya mtu awe aroused sexually. Bwana asifiwe. Number one, what are these things, eh? These entry points? You want to look at these entry points quickly. Number one is mind. Mawazo, mind. Our mind. Our mind is a battlefield. Bwana asifiwe. Kama kuna mahali kuna vita, ni kwa mawazo. The mind that you have, the mind that I have, we have a battlefield in our mind. Bwana asifiwe. And you know what the enemy does? Shetani aendagi shetani anakaaga tu mahali. Na akikaa mahali kama hapa, anakuletea tu kawazo kamoja tit, anakarusha kwa akili tap. Anasema, let me see now and see how he is going to engage himself with it. Unajua kuna mtu ameongea na wewe. And let me tell you, the devil is cunning. He is a sin guest, but he can bring a lot of distractions. What he does, he only brings a small thought. Ikisema, na sex inaonekanaga ni mzuri. Kawazo tu, just one. Anakaa pale kukuangalia. And let me tell you, we cultivate it in our minds. Tunaanza sasa kuifikiria. Na kwani kulala na mtu ni baya? Kwani kufua na urafiki ni baya? Nitacultivate mpaka I water it, I irrigate it, I weed it, mpaka wazo ikuje nijipate kwa but it started with only a thought. And let me tell you, it is not your thought. And you can never, hawezi jua ya kwamba haikuwa nini thought yangu. Lakini shetani anahakikisha ya kwamba ameileta, nimefanya, nimecultivate, nimeiweed, mpaka na harvest. Ile tu thought alileta kwa mind yangu. Kwa sababu hapo ndio shetani anatuwesi yake kwa mind. Na ndio Proverbs 23:7, Bwana asifiwe. It says that the way the man thinks, the way that is the way he is. Vile nafikiria ndio, that is Proverbs chapter 23 verse 7. Tutasoma. Naomba tu tusomee moja tu. Tutasoma moja tu. Bwana asifiwe. So unapata ya kwamba ile kadhati shetani alileta, nitaifikiria, nifikirie, ni cultivate, niweke maji, nifanye weeding, mpaka ni harvest. Bwana asifiwe. And that is why there's a saying that says, it says what? You have, I'm sorry, sio hapo. Yeah, so I was saying that the way we do what? We need. So there's a saying that says, sow a thought. Upande nini? A thought. Only sow a what? Only a thought. Si ni thought tu imekuja kwa akili yangu. Then you reap a what? You just sow a thought. You reap an act. Unaona? And then I saw an act, I reap a habit. Unanielewa? Number one, I'm starting sowing a what? A thought, isn't it? After a thought, I reap a what? An act. ACT. I reap an act. And then I saw an act. I reap a habit. Tunaelewana? And then I saw a habit, I reap a character. Tunaelewana? Then I saw a character, I reap a destiny. Nataka tuelewe hapa please, kidogo tu. Naona. First of all, I have to sow a thought. Si ni wazo tu nimesow. Only a thought. After sowing a thought, I reap a what? An act. Kitendo. Unaona? It was just a thought. And then after sowing a thought, it has come to an act. And then I saw an act. I reap a habit.
Unaona? And then I saw a habit. It becomes a character. After seeing a character, it becomes a destiny. Five things. It starts only with the thoughts. Only. And I entertain that. That is why there are thoughts that we should not entertain. Kwa sababu after seeing a nini, unaona inakuja hivyo, inakuja hivyo, inakuja mpaka inafika wapi? Unapata kwamba mtu tu alianza na thoughts, lakini mwisho wake inaishia kwa sex. Bwana asifiwe. It was just a nini. And you see now, that thought can bring me to sexual act. Bwana asifiwe. And this one, unaona sasa ni wazo tu likuja, nikawaza, after kuwaza nikaenda kwa act, after act, I want to see this. It was a thought. Nikafikiria, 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 nikajipata kwa act ya sex. Unaelewa? The act is sex. Si nilianza na mawazo yangu. Nikaifikiria, and you see, not only once, not one day. I can take some times thinking about it, thinking, and let me tell you, those thoughts are sweet. They are so sweet. Naifikiria, naifikiria, najipata nimeingia kwa act ya sexual sin. And then simeifanya siku moja. Sema tumesema it's a thought, then act, then act is what? Habit. So nipate ya kwamba nimefanya siku ya kwanza. Hey, na regret, na regret, lakini nasikia siku ya pili sinajaribu tena. Unaona imeanza kuwa nini? Habit. Ni kweli? Aya, nisikie bana na naendelea tena. Niendelee tena. Imeanza kuwa nini? Character. Sasa naanza kuwa sexual machine. Ninafanya hii wiki na muda niruke moja, nifanye ingine. Unaona? Sasa ishakuwa character. After being a character, now it comes to a destiny. Ya kwamba now I'm addicted. Yeah. Tusimame na kwa miguu yetu. Let us stand. Wacha tusimame. Tusimame kwa miguu yetu. Kila mtu asimame. Kila mtu asimame. Ate fanya hivi. Wa. Fanya hivi. Fanya hivi. Unaona vile nafanya? Fanya hivi. Fanya hivi. Hebu inua mkono yako juu. Piga makofi. 1 2 start. We, shikilia mkono hapo. Fanya hivi. Fanya hivi. Shika magoti. Tikisa kidogo. Tikisa kidogo. Shika kiuno. Tikisa kidogo. Kidogo. Sasa nataka fanya hivi. Shika mpaka vidole, lakini kama nguo yako ikuruhusu, ndio sijui kama itaruhusu. Nataka watu wafanye hivi. Usiige hivi mpaka ushike vidole yako ya miguu. Inama, shika miguu twende. Sasa inua mikono hivi. One, naona mikono yangu. Inua hivi, hivi, hivi ikiwa straight. Inua hivi, inua hivi, inua hivi, inua hivi. Lakini ushike mguu wa nyuma. Hivi, hivi. Rudisha nyuma kidogo, lakini usiende nyuma kidogo. Sasa jipigie makofi. Bwana, sasa tukae chini. Bwana asifiwe. So nilikuwa nasema nini? Nilikuwa nasema ya kwamba inaanza kama a thought. Like a what? A thought. It starts like a thought, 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 thought. Eh? Mawazo. Si ni kweli? After thought it goes to, I want you have to tell me today. It starts with a, after thought, act. After act, habit. After habit, character. After character, destiny. Bwana asifiwe. You see, I see from nowhere. It starts from somewhere. Ya kwamba a thought ndio imenikujia. And then an act. Thought ya sex imenikujia. Nime entertain. Nimeikubaliana nayo. Alafu after hapo ninaenda kwa nini? Kwa habit. Sasa nilifanya mara moja, lakini nasikia kiu tena. Because now inakuja nini? Habit. Imekuwa nini? Habit. Nirudie tena. Ehe, kiu bado inakuja. Niende siku nyingine. Sasa inatoka kwa habit imekuwa nini? Character. Sasa inaendelea, inatoka kwa character sasa inakuwa nini? Destiny. And let me tell you, wakati imefika destiny, it will control us. As long as it's come to a destiny, Let me tell you, we have no authority over it. It has to do what? To control us. It does what? It has to do what? To control. Lazima itufanye nini? Itu control. Bwana asifiwe. Na sasa unajua ikicontrol now I'll be addicted. Unaona? Nakuwa nini? Addicted. Na unajua addiction, there's nothing bad like addiction. Nadhani kwa nini vijana wanajiua na wameshindwa kutoka kwa mihadarati, from drugs, is because of addiction. Ikiingia imeingia, na solution yake ni kuifanya. Bwana asifiwe. Nikiwa addicted kwa sababu imefika wapi? Destiny. I have to do it, nipende nisipende, because now it has come from a habit stage, it has come from character stage, now it is a destiny. And let me tell you, ikifika hapo sasa ndio unashangaaga. Na ni kwani fulani wako na nini? Sio kupenda kwao. Imefika to the stage of destiny. I want to give you a story. There was a girl. Na unaona alikuwa form 2. And she was so beautiful. You see sometimes beautiful girls, beautiful boys, they really enter into these temptations. I don't know if it's because of their beauty. Na nyinyi vile mko warembo. Wacha niamini nyinyi mko hapo. The way you are beautiful. Hebu look at your neighbor. Tell neighbor, you are beautiful, you are handsome. Hebu watu waambiane. You don't believe, and the way you look handsome. Hebu sema, opado huo ni vile uko handsome. Hebu ambie mwenzako you are handsome. Na nyinyi hamuoni vile mko beautiful. Say I'm beautiful. Bwana asifiwe. So this girl was in form 2. And she was very beautiful the way you are, beautiful. Do you know? She had a thought. And a thought turned to an act. Na kaanza, holiday kama hii. At least watu wanne watano hawakosi. Akaanza hivyo tu akiwa form 2. Akaanza na act. Act ikaturn habit, habit ikaturn character, character ikaingia kwa destiny. So kuanzia form 2 alianzisha kuingia kwa usherati kabisa life. This is a true story. Hii sio Abunuwasi. Ambia mwenzako sio Abunuwasi. Bwana asifiwe. Ule msichana aliendelea hivyo. Na kafanya kuanzia form 2 anafanya, akafika mahali sasa. Unajua siku hizi pastor, mimba ni ngumu. Siku hizi mimba ni ngumu. Kwa sababu gani? Warembo na vijana. Siku hizi nini watu wanafanya? Watu wanafanya nini? Si hata nyinyi mnajua. Si mniambie. Watu wanafanya nini? Hakuna abortion. Hakuna abortion. Abortion inaingilia wapi? Huyu mtoto anaingilia wapi? Ni nini watu wanafanya siku hizi? Eh? Eh? Contraceptives, isn't it? Contraceptives. Nowadays, unajua ukienda kwa chemist, utaambiwa siku hizi asinunuliwi na wamama. Inanunuliwa na wasichana na vijana wadogo. Condom, pills, name them. Sasa ule alikuwa ameenda high tech, say high tech. Alitumia pills za kila aina, lakini sometimes pia kuna kusahau. There's a pill called morning after pill. Nani anajua morning after pill? Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Morning after pill. Hiyo tunaijua. Hata kama hujatumia, sisemi umetumia. Nasema umeshasikia kama mimi. Hata mimi sijawahi sikia lakini sija tumia nimesikia. Ule unafanana na mimi, inua mkono juu. Ule amefanana na mimi. Jameni, watu wamenikausha hapa. Nimesema sio ule ametumia, hata mimi nimemwambia sija. Ule tu amesikia kama mimi. Asante wewe, wengine wamedanganya. Ni sawa, wacha ne. Sasa ule alienda high tech. Sema high tech. Sasa ule akawa nani msichana mwelevu. She's getting A, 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 A from 3A, from 4A, university arena direct. Sasa pale ndio milango yote ikafunguka. Ya kuform destiny yake ya sexual immorality. Alipoanza sasa, sometimes Amemeza hizo pills na nini na condom na nini, lakini kuna wakati anasahau kwa sababu anything can happen anytime to her. Anything can happen any time. Sasa unaenda kwa chemist. Anaitisha nini? Hebu sema kwa sababu sasa nimekuambia, ulikuwa hujui. Lakini saa hii umejua. Inaitwa nini? Morning after, morning after, morning after. So you have to, wakati mtu amefanya hiyo dhambi, now morning after, after that sin, now the morning after. Kwa nini inaitwa morning after? Kwa sababu tuseme ya kwamba usiku mtu amefanya dhambi hiyo ya ngono, now the following day morning after, that is why it is given morning after, morning after sex. Ni vile tu sasa jina sex haitaki kuwekwa hapo. But morning after sex, somebody ndio mtu asipate mimba anameza ile pill moja. What it does, ile pill inaenda inafanya uterus ina contract, ina contract, ina contract, inajifinya. So kama kuna mbegu ilikuwa ingie, inaizuia. Kanajifinya mpaka kanya anajifunika. Umesikia hivi inafanya? Hiyo pill umesikia kazi yake? Ina contract the uterus, unajua tuseme uterus iko hivi. Inajifinya, inajifinya, inajifinya. Hata kama kuna kakitu kalikuwa kameingia na kafinya, kanakufa. Na kama kuwa kameingia na kazuia, kasiingie. After 12 hours ile hiyo mbegu kama haijaingia, hiyo inakufaga. So anakuwa hivyo. So msichana anaenda mbio mbio. Sasa unajua anything can happen anywhere to her. Unanielewa? Ile pill, according to the doctors, it is supposed to be taken 3 pills per year. Unanielewa? Pill ngapi? 3 kwa mwaka. Meaning a month have 12 months. So you are supposed to take after 4 months. Before, after, ukichukua less than 4 months umefanya. So yule msichana alikuwa anakula kama lollipop. Akienda akifanya na kivia kwa chemist ananunua anafanya nini? Do you know what happened? After some time, something strange started to happen in her body. Something strange. Something strange. Najua hamjui kwa sababu hiyo mafunzo haina maana kwenu sahi, but it's also good to know the signs of menopause. There is something that is called menopause. Nani ameshasikia ni menopause? Hiyo sio dhambi. Yeah. Who can tell us please? Mary, what is it please? Hata kama utajua yote lakini at least kidogo to give us a know-how. Mary? Very good. Not only menstruation, but there are many stages you know in life. Menopause inafika mahali wamama mwili wao inaambia kwamba sasa umeanza kuzeeka. It starts from 45 years and above kulingana na mtu. Ndio unaona kwamba uso wa mtu umeanza kubadilika. Unaona kwamba mwili wake umeanza kubadilika. Yeye mwenyewe anaanza ku lose menstruations, unaona? Meaning ya kwamba sasa mwili wake unamwambia saa hii huwezi pata mtoto tena. It's a natural method. Unaona? Ni method Mungu mwenyewe ndiye alifanya nini? There's a lot, kuna kusweat, unajua, wacha nisiwaambie dalili kwa sababu saa hii hamna nini, lakini it's good to know this, there's a lot that happens when somebody reaches 45 and above. Kuna kusweat, kuna baridi, there's a lot that happens. So ule msichana, she was 27 by then. And by then alikuwa amesoma mpaka amepata masters. Unaona? Imagine amemaliza form 4, amefanya degree, amefanya degree ya pili kwa sababu wazazi wake walikuwa na pesa. She was in her masters. Na kazi ile anapata, kuna course alikuwa amefanya, ni vile sikumbuki jina yake, but it's a marketable, ni very marketable. Na angepata kazi haraka sana mpaka na UN. Analipwa even 400,000 per month. Lakini something strange is happening in her body. Unajua, ilikuja mahali huyo mama, huyo msichana at 27 akafikisha her menopause. But menopause is supposed to start at 45, maybe even 43, 40, according to the person. Unajua msichana akawa sasa mtu amefika menopause hawezi pata mtoto. Na unajua ndoa ambayo ina mtoto ni ngumu. Huyu msichana sasa, wale vijana wote wa dada na wao hakuna ambaye ako karibu na yeye. Wale wanamtafuta ni madoctors, ni maprofessors, lakini hawezi pata mtoto. Na tayari Hata mwanamume tena hamtaki, there's no that urge. Kwa sababu amefika nini? Menopause. Unaona? I want to show you the loss. Ule msichana at 27 ako na kazi, ako na V8, mwenyewe anajidrive. Wale wanaume sasa wanamzunguka, sio wale wa grade 8 alikuwa analala na wao. Na form 2. Sasa wale wanamtafuta ni professors. Wanataka kufanya nini? Kumuoa. But do you know the repercussions? Na akasema ya kwamba sasa vile nimefika hivi nikiolewa, hakuna ndoa nitakaa. For sure hakuna ndoa anaweza kaa. Kwa sababu ameshazeeka. At 27 amezeeka. Nini imemzeesha? Alianza na nini? Ikaenda tu. Alafu habit after habit and then destiny. Imagine ile sex alianza imeharibu destiny yake for good. Sasa kitu alijifanya, alianza kutembea kwa mikutano ya vijana, telling them the truth and also saying her own testimony. Lakini hata kama anaambia testimony yake, si ameenda hasara kubwa sana wapendwa. Imagine you have kazi unalipwa UN 400,000 per month na marupurupu hiyo bado haijahesabiwa. Uko na nyumba ile amejenga maplots, lakini sasa anajengea nani? Wazazi wake na watu wengine. Because of entertaining a thought. Bwana asifiwe. So nilikuwa nikiambia wapendwa, 2 Corinthians tutasoma 10:5 inasema casting down imaginations and anything that exalts itself above the knowledge of Christ. 2 Corinthians chapter 10 verse 5. So some imaginations we have to cast them away. Bwana asifiwe. Some imaginations you have to do what? To cast them away. Bwana asifiwe. 1 minute. Yeah, so I'm saying this. Nasema ya kwamba imagine there are some imaginations that we have to cast out. Bwana asifiwe. Some imaginations we have to cast them out. Na tuseme ya kwamba no, enough is enough. Kwa sababu imagine ule msichana, she has a V8, her salary is 400,000, hiyo ni kando na marupurupu. Unaona? Amenunua ile nyumba anataka, amenunua ile gari ametaka, she has everything, but she can't be married. She can't have a family because of entertaining her thoughts. Thoughts ikakuja ikawa act, act ikawa habit, habit ikawa nini? Character, character ikafika destiny yake. Na singetamani hata mmoja wetu apatikane wapi? Hapo. Bwana asifiwe. So nasema ya kwamba ni mzuri kabisa we try our nini? Our level best. Bwana asifiwe. And you see now these evil imaginations can lead to masturbation. To, unaona hii mawazo tunafikiria, unajua saa hii shetani anaambiaga watu, nimesikia vijana wasichana wakisema hata nikifanya masturbation I remain a virgin. Let me tell you, masturbation now even it is worse because now unafanya na mapepo sasa. Najua watu wanafikiria nini masturbation wanafanya mikono yao, kwa sababu when somebody is doing masturbation it starts from the mind. Si ni kweli? Hata watu mtu akifanya masturbation afanyi peke yake, anafanya kuna mtu. Kuna mwingine alituambia kwamba kuna angekumbuka wa vile wasichana walikuwa wanaoga mtoni. Akikumbuka sasa anachukua hiyo picha anaweka kwa mind yake. Unadhani ni picha? That is a demon. You are doing now with a demon and now you are making covenants. Masturbation, unajua sexual sin sio vile tunaishukulia juu juu. Mchungaji, nataka kuingia kwa vitu vingine hapa lakini nitawapea sababu watu wamechoka tayari. Lakini the sexual sin, I'm telling you, inaweza kukugharimu maishani kabisa. Tunaona wasichana tunafanyaga na nini? Wasichana sio nyinyi. Wasichana wanafanyaga masturbation na nini? Wacha niseme moja, vibrator, mwingine aniambie, sio wewe, si tunajua. Vibrators, Sweet bananas, wacha waniambie wao. Carrots, Boiling tube, kwa lab, si ni kweli? Kwa lab mtu anaikamata, anaenda nayo. But what else? Nini ingine tunafanyaga nayo? Banana, sex toys. So you know them. Those things. But you see now, Even though you are using sex toys, even though you are using vibrators, even though you are using the test tubes, but inside the mind there's something that is continuing. And now I'm doing with the enemy. Nafanya na mapepo. And I'm making, unajua watu wanafikiria ni juu tu. Masturbation watu wanafanyaga na mapepo. Kwa sababu akili tayari shetani alishapata nafasi, imeingia kwa mawazo. Sasa I'm doing, na kwa sababu people do it mpaka wanafika, wanakuwa satisfied. Not with a person but now with a demon. Ndio nakwambia leo presbyter, watu wakijifungua nafaa waombewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu imagine you are in covenant with the enemies that our knowledge. People think that masturbation will remain pure. Let me tell you. Now this is between you and the na demon. Na sasa demon zimekuoa, zimenioa. Kwa sababu now I'm doing with them. Sina mtu, kwa sababu mind yangu imekuwa captured kabisa. Mpaka natosheleka kabisa. Kwa sababu now that is where, wacha nikwambie, kuna kitabu naambia presbyter nasoma kwa phone yangu, kuna stories zingine tunatumia kwa saint stories. Huyu kijana alienda university, ndio nataka kumalizia the chapter leo, leo ndio nitaimaliza. Huyu kijana alienda university. Na kwenda university akaingia kwa vijana wengine. Unaona? Kuingia kwa vijana wengine akawa initiated. So akaambia kwamba uncle yake, he was an evangelist au kanisa tu za juju. Tunajua kanisa za juju. The father, the uncle was an evangelist. So akiwa evangelist, sasa yule kijana akaambiwa amuue. Kuna vile wanaletanga ile kioo. Wakileta ile kioo akamleta, akaona ako na kamoto kidogo. And let me tell you, wapendwa, tudumu ndani ya Mungu. Ndani ya Mungu we are burning flames even according to the word of God. Tuko na moto. Sasa yule kijana akaona ako na moto. Na kijana wa, pia yule uncle pia ako kwa, na nataka kuwa baba yake, pia amepewa assignment ya kuwa babake. Na sasa huyu cousin wake akamwambia, na huyu cousin yake ndiye ameenda university, ni mdogo, lakini ameingizwa, amekuwa initiated mpaka amefika kiwango. Do you know what it, nini? Cousin akaambia cousin huyu mwingine, najua unataka kuwa baba yako, kwa sababu alijua. Akamwambia yeye, lakini unaona ako na moto. Huwezi kumuua akiwa na moto. Imagine. Akamwambia you can't. Akamwambia nifanye nini? Akamwambia kanisi ako na moto. Sasa shetani akituona kama tuko na wokovu na tunaishi maisha matakatifu, anaonaga moto ndani yetu. And one thing, he can't approach anybody with the fire. Hawezi hata kidogo. So yule kijana akamwambia, you can't you see? Ako na moto hata kama sio mwingi. Alipomleta kwa kioo, it was in the Facebook. Na huyu baba alikuwa kwa mission fulani, lakini alikuwa kwa Facebook. Akamwambia namuona ako kwa Facebook tayari na ako na moto kidogo. Akamwambia if you want to kill him, deal with the fire first. Umesikia? And in the fire, akamuuliza how? Akamwambia lust. Umesikia? One word. What? Lust. Akamwambia lust and it's gone. Akamuuliza how? Akamwambia masturbation. And akamwambia pornography. Nitakuja hata kwa pornography. Akamwambia pornography. Ule baba alienda kwa pornography. Unajua ni kwa thought tu. Hajui kama anafuatiliwa. Ule baba alienda kwa pornography. Akaanza kuangalia, kuona pornography. Wacha awe allowed sexually. Alichukua mkono yake. Akaanza kazi ya masturbation. Hapo sasa wakasema, hey, moto yote ikatoka pap. Moto yote ikatoka immediately, moto ikatoka ule baba. Unajua walimleta kwa kioo, wakashukua gun. Sijui ni gani anachukua, akamshoot kwa kioo. Tat. Ule baba mahali aliko alisikia hivi. Atataka. Atataka. Unajua alikufa hapo na hapo. Kuzikwa, alizikwa kama a soldier. Lakini where was he heading to? Hell. He was buried as a man of God. Lakini man of God ilimaliziwa pale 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 alipoingia kwa pornography. Pornography akaingia immediately kwa masturbation. So I'm telling you, don't allow the enemy akutumia kwa masturbation. Na masturbation anaanzia kwa akili yetu. Na watu wanajidanganya, I am pure, I'm holy. I'm telling you, it's even worse than fornication. Fornication you are doing with a human being. Masturbation you are doing with a demon. Na ndio imekufunga kabisa. Now you are bound to the demons, eh?
Not to a human being. Bwana asifiwe. So unasema ya kwamba wapendwa, unaona kwamba through mind, hapo ndio tunakuja kwa nini? Kwa masturbation. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Wakati hapo ndio tumefanya nini? Tumefungwa mahali pale. Bwana asifiwe. So nilikuwa nasema ya kwamba sitaki nataka kumalizia hapo because of time, ndio tusiboeke. Naomba tusimame kwa miguu yetu for 1 minute ninapoita mchungaji. Tukipata nafasi tutaendelea. I have a lot. In case tukipata nafasi na tusipopata nafasi, there is tomorrow, isn't it? So nataka tuende mbele za Bwana for 1 minute and tell God, God forgive me. Mungu nisamee popote pale nimefanya nini? Nimejihusisha. Naweza kuwa sio sexual sin, lakini nimejihusisha kwa